Kuheshimika. Ndio maana wanaseti miujiza feki ili waonekane ni watumishi wenye nguvu za Yesu. Kumbe ni watu wa Ibilisi, kumbe ni watu wa Shetani. Mimi nasema hivi, kwa ujumla Balaamu ni mwakilishi wa Shetani. Hata kama useme amina. Kwa ujumla nasema Balaamu ni mwakilishi wa Shetani. Kama yeye ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, kwa nini asitimize kama Mungu anamtaka? Kwa nini aende kinyume? Haleluya. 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 Kwa nini aende kinyume? Kama anaenda kinyume na Yesu, ina maana huyo mwakilishi wa Ibilisi. Na leo mawakala wa Ibilisi wamejaa, wana makanisa makubwa, wanakokota makundi ya watu, lakini kumbe ni shetani. Ila ukimwona anapofundisha, unasema umepata mtu hapo, kumbe ndani yake anajua yeye, moyoni mwake anajua alivyojiweka. Uwe makini na huyu unayemwamini, uwe makini na huyu unayemwendea akuwekee mkono kwenye kichwa chako. Kuna wengine wakiweka mkono kwenye kichwa chako wanaondoka na ufahamu wako. Watu wakiona miujiza feki wanatetemeka. Kumbe shetani ndio kinara wa kutengeneza miujiza feki. Na ile imekuwa kama ni kivutio, kwa sababu vichwa vya watu wengi duniani wanapenda sana miujiza baada ya kumpenda Jesus on. Wanasahau mpaka Mungu aliyoumba. Haleluya kanisa. Tuwe makini akina Balaamu. Inawezekana hata mnyima zako ni Balaamu. Mbona hapo useme amina? Si unamuona mambo yake? Anakushawishi. Ukaombewa na kule. Umeombewa tena kwa mzee wetu. Na kule kuna mtumishi, muulize huyu mtumishi utumishi wake ameanzia wapi? Muulize. Kwa sababu ndani ya kanisa kuna vijana wa Balaamu wamo. Hapa mtasema amina kwa sababu mpo. Kwa sababu mpo.